Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalamu ala ashrafil mursalin sayyidina wa nabiyana Muhammad sallallahu alayhi wasallam alfatih lima ughliq wal khatim lima sabaq wan nas al haqq bil haqq wal hadi ila siratikal mustaqim sallallahu alayhi haqqa qadrihi wa miqdari al-azim. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisani yafqahu qawli, amma ba'd. Tunaendelea na hadith zetu za Mukhtar Ahadith ambazo ameziteua Mufti Kenya Sheikh Amin bin Ali nafa'ana Allahu bihima. Tukiwa katika alqismu alawwal, leo tuko hadithi ya sita, alhadithu sadis, hadithi ya sita. Qala Rasulullahi sallallahu alayhi wasallam, amesema Mtume wa Mwenyezi Mungu arehemu juu yake na okoa, ahibba linnasi ma tuhibbu linafsika, penda wapate watu unalopenda ipate nafsi yako. Ahibba linnasi ma tuhibbu linafsika, penda wapate watu unalopenda ipate nafsi yako. Rawahu al-Bukhari, hadithi imepokewa ni Imam Bukhari. Kwa hivyo hii hadithi ya sita inatufundisha kuwa lile jambo ambalo sisi tungependa tufanyiwe ama tupate, basi vile vile tuwapendelee wenzetu pia vile vile. Na ni dhahir shahir kwamba wewe hauwezi ukapenda upate jambo libaya. Kwa hivyo kwa nini utakie wenzio mambo mabaya wakati wewe usingependa upate mambo mabaya? Kwa hivyo kama unavyopenda wewe upate yaliyo mazuri, vile vile mpendelee ndugu yako apate mazuri vile vile. Rawahu al-Bukhari, hadithi hii imepokewa ni Imam Bukhari. Alhadithu sabi, hadithi ya saba. Qala Rasulullah sallallahu alayhi wasallam, amesema Mtume wa Mwenyezi Mungu arehemu juu yake na okoa, abridu ta'ama fa innal hara la barakata fi. Abridu ta'ama, kipozeni chakula. Abridu ta'ama, kipozeni chakula. Fa innal hara, hakika chakula chenye moto, la barakata fi, hakina baraka ndani yake. Kwa hivyo hadithi inatufundisha adabu ya kula, na tunapokuwa tunakula basi kile chakula tukipoze, tusile chakula ambacho kina moto. Rawahu Dailami, hadithi imepokewa ni Imam Dailami. Alhadithu thamin, hadithi ya nane. Qala Rasulullah sallallahu alayhi wasallam, amesema Mtume wa Mwenyezi Mungu arehemu juu yake na okoa, ahabbul a'mali ila Allahi ba'da alfaraid, amali inayopendeza zaidi kwa Mwenyezi Mungu baada ya faradhi. Ahabbul a'mali ila Allahi ba'da alfaraid, amali inayopendeza zaidi kwa Mwenyezi Mungu baada ya faradhi, idkhalu sururi ala almuslimi, ni kutia furaha juu ya Muislamu. Idkhalu sururi ala almuslim, ni kutia furaha juu ya Muislamu. Kwa hivyo ile kumfurahisha Muislamu mwenzio ni jambo ambalo linapendeza zaidi kwa Mwenyezi Mungu baada ya matendo ya faradhi. Kwa hivyo hadithi hii inatuhimiza tuwe tunafurahishana, tusiwe tunabughudhiana. Kwa hiyo tuwe tunafurahishana. Hakuna kitu ambacho anakipenda Mwenyezi Mungu zaidi baada ya faradhi kama ile wewe kuonafurahisha ndugu zako Waislamu. Rawahu Tabarani, hadithi imepokewa ni Imam Tabarani. Alhadithu tasi, hadithi ya tisa. Qala Rasulullah sallallahu alayhi wasallam, amesema Mtume wa Mwenyezi Mungu arehemu juu yake na okoa, idha aradta an taf'ala amran, pindi unapotaka kufanya jambo. Idha aradta an taf'ala amran, pindi utakapotaka kufanya jambo, fatadabbara akibatahu, zingatia mwisho wake, zingatia mwisho wa hilo jambo. Kabla hilo jambo kulifanya, basi zingatia mwisho wake, angalia natija yake itakuwa ni nini. Fa in kana khaira fa amdhi, likiwa lile jambo mwisho wake utakuwa ni mzuri, basi litekeleze.
Wa in kana sharra fanta, na ikiwa mwisho wake ni mbaya, basi jambo lile wachana nalo. Kwa hivyo hadithi hii inatufundisha kuwa sisi tuwe na second thought kabla ya kufanya jambo. Hebu tuangalie jambo hili mimi nataka kulifanya litakuwa na natija gani? Je, mwisho wake jambo hili litakuwa na mwisho mzuri au litakuwa na mwisho mbaya? Ikiwa jambo lile litakuwa na mwisho mzuri, basi lifanye, na ikiwa mwisho wake utakuwa si mzuri, basi jambo kama lile wachana nalo. Rawa Ibn al-Mubarak, hadithi imepokewa ni Imam Ibn al-Mubarak. Alhadithu al-ashir, hadithi ya 10. Qala Rasulullah sallallahu alayhi wasallam, amesema Mtume wa Mwenyezi Mungu arehemu juu yake na okoa, idha tajasha ahadukum, pindi atakapocheua mmoja wenu, au atasa, au akapiga chafya, fala yarfa bihi masauta, asinyanyue kwa mawili hayo sauti. Idha tajasha ahadukum, pindi atakapocheua mmoja wenu. Kucheua ni ile hali mtu anakuwa nayo wakati ameshiba, basi sauti ile wanatoa, hiyo bubbling. Kwa hivyo akiwa mtu ameshiba akicheua au anapopiga chafya, fala yarfa bihi masaut, asinyanyue kwa mawili hayo sauti. Kwa hivyo hadithi hii inafundisha husnul muamala, uzuri wa kuamiliana pamoja na watu, ni jinsi gani ambavyo tunatakiwa tuamiliane pamoja na watu. Rawaul Baihaqi, hadithi hii imepokewa ni Imam Baihaqi. Na mpaka hapa tutakoma katika hii hadithi ya 10. Inshallah Mungu akituwafikisha tutaendelea na hadithi ya 11. Inshallah Mwenyezi Mungu atujalie minalladhina yastami'una alqawla fayattabi'una ahsana. Alkamalu billah wa billahi tawfiq. Wa hadha, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.